Longevity. Kuna like when I think about musical duos ama hip hop duos, lazima nifikirie juu yako na Clemo.
Yes. Yeah.
Mmekuwa mabeste for too long, and which is a beautiful thing to see.
Yeah. Yes. Yeah.
Na unashindwa hiyo, kuna theories mob nimesikia, like one of the reasons why mmekuwa mabeste for this long ni nyinyi wasi wa 50-50 na mtakagi ujinga.
Yeah. Yeah.
So nasikia hii 50-50, sawa ndio utaniambia if it's true ama mythical, but nilikuwa nasikia ati Jua anaweza kuwa California, Clemo anajua ka 50% kana kam, Jua yuko India ka 50% kana kam.
Yes. Yeah.
Alafu ma artist wakisainiwa, mse wote akikam, wewe haijalishi kule huko, unajua kuna 50% yako inakungoja Nairobi.
Yeah. Yeah.
Is that the true story ama kwa nini hamjaikosana? Because pesa ukosanisha raya.
The true story ni hii. The true story ni tumekuwa family friends kutoka tukiwa watoi. 2 years, 3 years. Unaona? So yani design moja, damu, yani nadhani blood inakam fast, yani ile ku grow up pamoja all this time. Tumejenga boma moja Kahawa Shuge, unaona? So yani kuna vitu mingi beyond chapa zinatu connect. Ndio inakuwa ni ngumu. Yani basically foundation yetu ni noma sana kuivunja tu hivyo. There's so much, yani there's so much, yani tukijaribu kufanya tu noma kwanza mother, yani anaweza toka ocha kuja hapa, anaweza tutolea noma ingine juani.
Which means hiyo nini ya 50-50 basi ni ukweli.
Yes. Yani sikuwa nataka, yes, hiyo iko, but nilikuwa nataka kusema it's
It's bigger than that. It's deeper than that.
Bigger than
bigger than watu wakituona hivi. There's so much history from mabro nani kila mtu, yani ni family moja kubwa sana.
Because unajua, I think that goes deeper than family, because tukisema ni story na family tunaweza angalia hizi raya za Tuskys. Budali dead.
Yeah. Wase, jamaa kweli kweli.
Budali dead zikakosana zote jo. So I don't think it's a family thing. I think it's hiyo yenyu ni special.
Yes, it's a, yes.
That's what I'd say. Like it's because even look at hip hop, vile tumesema Pete Rock and CL separate ways.
Yeah. Yeah. Yeah.
Little Brother walikuwa wase watatu, saizi ni wawili.
Yeah.
wawili.
Wacheki. So like if you look at the history, I think the only people wanabaki ni MOP, Mobb Deep, De La Soul. It's
Yeah,
Na
very few.
very fair.
De La Soul, yeah.
Wu-Tang somehow, 9 niggas somehow. Lakini si pia walikama wakakosana.
Although kuna rift.
Yao ilikuwa, pia ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Unicheki. So hiyo yenyu cause nini nakumbuka tukibonga juu hii story, kuna vitu kadhaa zile come up, so sijui pia kwanza tuambia kani ukweli ama zi. Kama hii check ya nini ilikuwa how big? Hii check ya Orange. Cause nakumbuka hiyo time nikiambiwa hey, mtu wangu Joshua amepatiwa mita 7 na Orange, akaambiwa jo, saizi hata ukimtafuta na namba nini upati Safaricom.
Unajua ilikuwa kwa range kwa sababu hata hiyo ndo chapa tulianza kumake nazo, hiyo ndo chapa tulimake nazo keja zote mbili zilikuwa zina move pamoja juu.
Mlijenga nayo.
So ilikuwa range kwa range ya 6 6 na 8. Ilikuwa inacheza, sitaki kusema specific figure, but ilikuwa inachezea mahali hapo.
Ilikuwa range. 2 million ni gani? Acha.
Ilikuwa inachezea hapo. Ilikuwa inachezea hapo. Reason nimesema mahao zilikuwa zinapanda hivi kwa sababu hiyo chapa yote tulitumia, tuliirusha. Mimi ukiniuliza ndio ya Orange iko wapi, takwambia ndio hiyo keja.
Kujenga. Ni keja, which is the best thing.
Iko hapo. Yes.
So keja mliunda identical ama kila mtu na text yake?
Identical, identical, identical. Zinafesiana hivi.
Oh.
Kwa boma moja. So kuna space bigi, unaweza park gari hata 15 hapo ndani. Alafu makeja zinaangaliana hivi.
Amkubidi mu have nini ile unachikile US au have the talk na mtoi juu ni black. Mko have the talk na mawife kuambia juu yenyewe msikosane because hizi tumetoka far sana. Kwa sababu mawife ndio probability ya mawife kukosana ni high kushinda.
I think, unajua, I think pia mawife pia wanajua the history, so hawezi ingilia. Wanajua history kabisa.
'Cause mi siwezi kudanganya, like looking at the history of hip hop groups, apart from hip hop groups, just what money does. Nacheki, 'cause do kosanisha watu.
Ado ni noma. Kabisa kabisa.
So unajua kucheki like hase hii time yote, 'cause hata tusiende mbali, Diamond na Harmonize, watu wanasema ni dem, si dem, ni do.
Ni chapa, ni chapa, ni chapa.
At the end of the day it's all about the money.
Yes.
So the fact mmekuwa there when the money was very small, alafu pia inaonyesha somehow ulikuwa rooted, 'cause mostly it's the rapper ndio leta noma, unajua hivyo, mostly ni rapper, 'cause rapper inakuwaga mi ndio nadu kila kitu.
Kabisa. Mtu ana perform, nafanya nini?
Producer kisha yeah.
Lakini unajua lazima uunderstand role, lazima uunderstand role ya kila mtu at that particular time, because unaona bila production fiti, voice yangu haiwezi sound poa.
Yeah.
Unaona, alafu pia kuna vitu mingi pia, mtu kama Clemo, ndio Clemo familia au ndo wase pia, yani wali kumekizi mahao zilitake sacrifice mingi sana, unajua. So yani kwa sababu unaona chapa ndio hii chapa mnaweza kula mkitaka, lakini inatake mtu msee mmoja kukuwa strong ikue, buda jo, hizi keja lazima zianze kusonga. Unapata pia madha pia anapiga simu na kwa nini bado uko kwa nyumba ya Kilimani? Hama mabro pia noma, wanatoa noma jamaa, hizo nyumba ingine hata kama hazina dirisha. Jo, tuliingia kwa hizo makeja hata hazina madirisha, tulikuwa tunasumbuliwaga na mapaka huko ndani jo.
'Cause sasa ita force.
Wewe umeenda kuduza. So yani design moja, yani foundation yetu ilikuwa ni ya pressure, yani kustrive, jamaa tieni bidii, yani jo hizi mahao lazima ziishe, mfanye nini?
'Cause nakumbuka kuna time kunaishi keja ingine ya kipunk pale nini jo. Hiyo ulikuwa unalipa mangapi? Hiyo keja ilikuwa ya kipunk sana.
Wapi?
Na niko napitia tu nje na mbwa jua uishi pale.
Nani Kilimani? Unapita hapo.
Niko, hey, raya jo, ndani ya mafuta.
Yeah. Ile place by that time, what si saa hizi, by that time ilikuwa na range ma 85 kwenda
Huko unacheka je.
hiyo time.
Tulikuwa tuna hold, tulikuwa tuna hold. Hiyo ilikuwa ni ya kuhold.
Saa hizi ukienda kuuliza bei huko unaweza kimbia.
Huko noma. Sai noma hapo.
No. So pia imefanya nikakumbuka majuzi. I think earlier this year nimesikia jina yako kwa parliament ya TZ. Sijui kama ulisikia? Si jina yako, jina Clemo.
Hapana. Parliament ya TZ.
Jina Clemo kwa parliament ya TZ.
Hiyo sijasikia.
Ulisikia? Ni watu John aje. Najua juu yenyu kuwashinda.
Uja noma internet jo iko na mambo mingi jo kabla jo keep up.
I think sisi since Zaka afanye tuanzishe hii podcast, yeye anajuaga. Siku hizi niko deep, yani because tuna need something to talk about, eh?
Uko, yani uko rada. Yes.
So Mwana FA ndiye alitaja Clemo.
Alimtaja, okay.
Alikuwa anasema vile TZ, sijui, I think it's the government ama what, ime make it so hard for YouTube to bring aggregators into the country.
Yeah.
So akakuwa lakini kama kule Kenya unaona Clemo nene nene, anasema na ile accent yao ile.
Kena Clemo, yes.
Zaka anaelewa accent. So ngoma ilianzaje? Ilikuwa ni YouTube, 'cause nasikiaga YouTube ndio aliwa approach, na nasikia nyinyi mli approach YouTube, kuliendaje?
Ujaswa YouTube, unajua ilikuwa wase walipitch.
Google that is
Wase walipitch, wase wa Homeboys, wase wa Homeboys pia walipitch kuku aggregators. Sisi tukapitch, kulikuwa na watu kadhaa walipitch. Lakini sasa sisi tulieka mkazo zaidi mpaka tukaiwai. Lakini not necessarily haimaanishi aggregator ni mmoja peke yake. Kwa sababu unaona sahii hata kuna wasee wa muziki au pia wanafanya the same thing tunafanya.
Lakini nyinyi ndio mlikuwa the pioneers ama?
Lakini at that time sisi ndio tuliwahi. Kwa sababu pia kulikuwa na wasee wengi pia walikuwa wana pia ni job mob. Unaona kama wale kina Esther. Esther walikuwa pia walikuwa, lakini hao wakachoose kwenda different path. Waliona hii kwa aggregator ni huyo wa nani wa CTA.
Esther mgani?
Wa CTA. Pia walikuwa
Oh, unajua, nani
ni Esa ama ni hiyo itoka hiyo.
ni A star. Unajua unasema A star, jana shida ni dem gani huyu?
Oh.
Acha hapo. A star.
Ah.
Esther, I think tumezoea kumtaga hivyo huyo Esther.
Shida. Jo, niko sure hiyo shindwa huyu mzee ni nini jo?
Jamaa vipi hii jina yangu na nimezesha jo.
Esther, Esther ni dem.
Lakini pia so tuliwahi unajua pia lazima uweke, unajua compare ni compare. So tuliweka pressure hapo kidogo mpaka tukaiwahi.
Oh.
Speaking of compare, Busta Rhymes amekuwa the most ducked artist kwa verses.
Yes. Yes. Yes.
Kuna time ulikuwa kwa umeka Twitter, kuna wase wanakuduck.
Kuna sana nitoka.
Talk about it.
Manze, unajua hii unajua kitu kama verses kwanza imekuja kukeep wasee alive.
Yeah.
Hata wasee wa kitambo, hata ukiona niliona Nelly akipiga show. Nelly nadhani alipiga show kitambo sana. After hii nani ya kina Fat Joe,
Alitokea.
alitokea watu wakaanza kumuulizia ulizia, jamaa yuko kwa stadi anapiga sherehe. So verses kwanza inakuja kwanza kukeep content pia kitambo alive.
Yeah.
Kama kina nani vile kina nani Big Daddy Kane na KRS-One watafanya yao.
Na KRS-One. Hiyo kwanza lazima tubonge juu yake hapa. Nataka kusikia opinion yako. But tuendelee.
So mtu kama mimi na feel mimi ni kama Busta. Kwa sababu yani tukiamua jo kugo toe for toe on hits, mi sioni kama kuna mtu anaweza nipiga kiboko. That's my
Lakini so of course unasemaga hivyo ukijua the closest opponent.
kuna the closest, sitaki kumtaja, yuko ni huyo jamaa ni matata, lakini yani aliogo sijui nini, sijui kama maybe hiyo concept ya kuigrasp fit ya kushika.
Attack. Okay.
But kuna msee the closest, yani ana come close mbaya, yani ile tunaweza enda hapa kiapa for hata 2 hours.
Tunataka kujua huyu ni nani. Hit the comments, hit the comment section.
Yes.
Guess ni nani, because mimi nimepotea.
So watu wa guess.
'Cause hii inaweza kuwa interesting. Lakini unajua advantage uko nayo ni performance zako ziko na KRS-One mob sana. So I doubt unless I'm saying the same, because unajua having the hit is one thing,
Yeah.
Yes.
being able to perform it.
Yeah.
Because wewe jo mpaka kuna time ushindwa mpaka nauliza Zack jo kuna kauchai fulani kako TZ. Umse akiwa kwa stage crowd waga hypnotized.
Yes.
So wewe huwezi notice juko hapo. Sisi from the outside tuko like umse akidu kila mtu anaenda akidu, alafu ka artist wengine anakaa rushani mikono juu ziko aziko ziko unmoved. Shida ndio wase ule mse akiwa kwa stage alikuwa anakufa, sasa hizo ameboeka. Na si ati mse mwingine ati ni boring bado, so hiyo ku rock the crowd wago kwa level ingine yani.
Unajua jina noma sana. Unajua MC most of the time inamaanisha
Yeah, you move the crowd, eh?
The crowd.
wacha na movie crowd ni yetu ya mahipopa.
Master of the ceremony.
Microphone control.
Sir.
Master of ceremony.
Master of ceremony. Yeah.
Lakini sasa sisi ki hip hop and everything, si ni ma MC wa ku move the crowd. So hiyo ndio number one. The moment una step kwa stage lazima jo move joy crowd manze. Na mimi hiyo kitu nilijua gani nikipanda stage lazima nifanye hivyo. Ni kama besides ngoma kupiga ngoma ni kali. Unaona, yani lazima pia fan, lazima fan une enjoy. Huyu jamaa ana enjoy as much as ameimba hii mziki for over 20 years, ana enjoy. So hiyo energy ndio unaipass kwa fan.
First two.
Una smile naye, unagota jamaa. Yani tu ile una keep hiyo energy hapo. So pia fan anaona, huyu jamaa ana enjoy kitu anafanya. So pia yeye ana feed off from hiyo energy na kila kitu inakuwa set.
Yeah, 'cause nakumbuka nani, like some of the people wale nishaona wale still hawafiki level yako na ni wakali kabisa.
Kuna Waire show zake waga crazy kabisa. Nani tena, Juliani. Alafu saa hizi from the new generation ni Khaligraph. Yeye pia na notice like nini zake ni kali, but still I'm yet to see mse, 'cause nisha ka nini zako ka tatu ama nne hivi.
Yeah, yuko na, yeah. Anaipiga hivyo, eh. Yes.
Raudu hivi kila mtu anaenda. Like hakuna hata msee mmoja na kameboeka. Like, hiyo ni kali sana to still have that. And now talking of that, lazima tubonge Joy versus inakuja.
Hii versus ya KRS na nani?
KRS na Kane. As a hip hop head, nani unaona akichukua hii kitu?
Hiyo jo ni noma yani, eh?
'Cause naona kila mtu asharusha Kane nje. Wacha tu niseme ukweli, kila mtu amerusha Kane nje. So wewe unaonaje?
Yani kitu jo ni close to call, kwa sababu mimi kama fan wa Big Daddy Kane, Big Daddy Kane iko na ma hits, iko na ma hits ule, proper hits.
Ako na hits. Like proper hits.
Yani I think akianza kuzicheza ndo sio wataanza kukua, KRS One hapo iko kwa noma hapa.
Si hip hop. But sa ita depend na vile ataziperform.
Yes.
Because Chris
In terms of
akona energy ingine tu tofauti.
yes, in terms of hiyo sasa, in terms of nani naye nani uko juu in terms of kumove the crowd,
Chris.
Lakini nani unajua kila mnasahau Big Daddy Kane dance mpaka kwa stage yo.
Chris noma.
Shai notice yo dance, yani anakuwa
Lakini si hizo kudansa hii, hizo
Yeah.
alafu mpaka ma gimmicks zini nakwambia hizo juu anakuwa na ule b-boy, kuna b-boy huwaga naye.
kudansa hii, hakuna mtu.
So b-boy atakuwa hapo akinini, alafu atatry kunini, alafu anakambaka na rock, alafu pia ma antics za stage. Kama mlicheki kuna hii clip yake wasome kwa kishare, kuna clip ati na rap na rap alafu mic inadunda.
Yes. Oh, akaangusha, ajifanya ni kama imeanguka alafu anaiokota.
Hapo ati ati when if the shit is drop, ulicheki?
Hiyo kitu ilikuwa kali sana.
So ndo nakwambia as much as tunataka kusema asha nini, kuna hizo, but lakini still I think pale mna make mistake ni hit for hit z.
Ilikuwa kali sana. Yes.
Hit for hit. What Big Daddy Kane atacheza ngoma gani Step Into the World ikichezwa? Step Into the World. Ama MCs act like they don't know. Because nacheki, ukicheki hata interview ya KRS akisema Kane has 2 albums, I have 25 albums. Nacheki.
Sasa catalog ya nani?
No, Kane, catalog ya Kane ni crazy.
Ndio catalog.
Na unajua shida ni last album Kane alirelease ni nini?
The man, the icon.
Alirelease 98 I think, Veterans Day. Alafu kuna collabo album alirelease sijui na wase wa gani.
Veterans Day.
That's how far, I think maybe in 2000. So for the past 20 years amekuwa akiperform his old hits.
Yeah.
Hii 20 years KRS amekuwa akidu vitu zingine hazijakuwa level ya Step Into the World, MCs act like they don't know, but he's been doing something.
But he's active, yeah.
Yeah.
Yeah, but you see now with Kane, he can pull from the Juice Crew. Kwanza akidu verse yake ya nini, ya Symphony on Juice Crew, and then hizo vitu zake za kitambo hizo za Dark Gable.
Yeah. Yes.
Hizo mademo walikuwa wamezinoki mbaya. Because ziko na hiyo feel ya New Jack Swing kiasi, ni rap, hip hop and New Jack Swing. So itapia ita depend na ni crowd gani itakuwa around.
Crowd gani itakuwa hapo?
Juu ukipata ni tuseme ma cousin zetu walikuwa older kiasi, hizo akina Raw,
Hey, najua Raw, Ain't No Half Stepping, kwa
no half
No half
hizo mbili
stepping, yeah.
step in noma.
Raw na Ain't No Half Stepping ndio naziweka level ya maybe Step Into the World na MCs Act Like They Don't Know.
Yeah.
Lakini still nikifanya hivyo bado kuna Criminal Minded, The Bridge Is Over, that's the sound of the police.
Unajua,
Yani hizo kininja. Alafu niko na cheki podcast ya kina Joe Budden. Joe Budden alikuwa anasema ati KRS atachapa Big Daddy Kane tu na hizi Cheki, ati I need kwenda kwa catalog. Hizo tu ma chant yani.
Hizo tu hapo. Hizo machanti hizo.
Yeah, hizo ma pipi, that's the sound of the police.
Yani, Unajua nani alistretch? Nani naye amefanya body of work ya nani ni ya KRS-One. Definitely ni big ya kushinda.
But itakuwa interesting, like.
Lakini itakuwa definitely kuna hizo, kuna mantics, kuna mavitu nani atadu ya kuweza ku level up. Kuna vitu Big Daddy Kane atafanya.
Cause mimi nilikuwa na feel Hii ndio opportunity ya Big Daddy Kane sasa kukaa. Kuna rhymes alikuwa ameandika. Unajua vile KRS hujisifu ati "I have rhymes written for every MC that will destroy your career."
Bas,
Hii ndio time ya kumwendea.
bas, bas. Nasema sasa vitu kama hizo akipiga pia hizo ma freestyle manini itakuwa noma.
'Cause mi naona, mi najua ikifika hiyo level na get mpaka personal. Nacheka vile ulisikia history ya nani ati Afrika Bambaataa alikuwa anashikashika, alikuwa ka pedophile fulani. Ulisikia hiyo story?
Afrika Bambaataa
Eh, haukusikia story?
Bambaataa si
pedophile.
Si ndio jo?
au
Jamaa.
Alafu ile time KRS aliputiwa kwa kona, alihepa, hakubonga juu story.
Ah, alipajia story.
Eh, so means ako hapo wewe uliguzwa, ulishikwa shikwa jo.
Ah!
Eh, kwanza ushiko umekuwa soft. Yani kosani cause KRS mwenyewe ndio semaga "I'll go personal." Kuna interview yake na wakiwa na Jadakiss akisema vile the only thing haizi bonga ni juu ya wife na watoi. Sasa nitasema wewe ndio uliguzwa, basi wewe ndio uliguzwa guzwa na Bambaataa ni kipedophile jo.
Umesema story ya kwa personal, nikakumbuka leo actually tukiwa kwa ofisi nimecheki hii battle ya nani. Mupenda kufuatilia hizo ma URL sana. Kulikuwa na battle fulani ya Madamuk na boy moja anaitwa Tay Roc, unamjua?
Tay Roc.
So hiyo verse, round ya tatu, Madamuk amemuua, yani ule Tay Roc hawezi in terms of swagger, in terms of delivery, the words ana use, Madamuk noma. But sasa verse ya tatu aliamua saa kugo personal hizo vitu unasema sasa. Anasema, "Bana, wewe ulikuwa na entertain ka transgender fulani."
Yeah.
Mpaka anasema mpaka conversation ya phone manze. Anasema mpaka yeye huu nani alikupigia simu akiambia Tay Roc, "Unajua mimi ni chali." Alafu Tay Roc akamwambia, "Ah, we kuja tu kabla ni change mind." Madam Mook anamwambia, "Ni kweli ni uongo?" Tay Roc amesema hapo, sema, "Eh, ni kweli nilimwambia."
Yani ali lakini najua wa
Na bado jamaa ana rhyme. Ana rhyme, anamrhymia. So nani akiweza pia kupull off vitu kaa hizo.
'cause mi naona the only way ni kumpush off game yake, 'cause catalog wise anaenda kumbeat.
Yes.
So the only thing ni to get personal kidogo, unajua ile, 'cause KRS hiyo raia najisifu jo. Endeni muwatch hiyo interview yake. Kuna interview yake niko na cheki jana, alidu wapi, imeandikwa hiyo, I think ni KRS Big Daddy Kane versus, but sasa ni ya March 2021, 2020, March 2020, vile nini COVID ilishika.
Okay. Yeah.
Ah, hiyo raia nasema tu, ah, ule msee, he has two albums, mi niko na hizi. Alafu inashinda ikisema hiyo like "I'll murder you, I'll" Ha, ati mpaka anasema hiyo story ati Kane alimwambia ati "We need to battle." Akamuuliza Kane, "Are you serious?"
Uko sure?
Yeah. Alafu anasema ati Kane said, "I ain't scared of you." I said, "Okay."
Wacha wapige, itakuwa fiti, itakuwa
Wacha
Yeah, so kuna hiyo
fiti.
tutaona.
nini, but pia na feel versus Kenya naona inaweza weza.
Yes. Mio kitu yani mimi nilisema hata yani nitasema tu mbele ya wasee, yani ule msee atakubali twende.
Acha nione nani naweza go against wewe wenyewe, come to think of it, 'cause shida ni hiyo, wase wengi wale wali hit time yako karibu wote wamefade out, we bado tu ndio huko.
Twende.
So hapo ndio trick itakuwa. Sasa nani jo anaweza kuwa msenza try, I guess, na hana enough hits, but anza try 'cause nafikiri today tunampenda. I think ni Nyashinski. Hana enough hits kucompete na yeye, but at least 'cause lately amekuwa akirap na anaimba today, unajua tuko So na feel hiyo inaweza atakuwa na hiyo advantage ya, alafu yeye yuko present, so hana enough from back in the days, but yuko na enough from 'cause wase wengi wako wa kitambo sioni.
Itakuwa noma. Iko present. Iko na present. Lakini kuna sitamsema, wacha watu wa comment.
Nameless.
Kuna mmoja tunaweza pelekana naye mbio.
Nameless.
Nameless niko nimefikiria, but z according to mimi, we usibonga, wacha si saa tu discuss. According to mimi, reason I feel kuna time Nameless alikama kanyamaza kabisa. I don't know what happened, but kuna time amekama kanyamaza, but kuko tu place yoyote Instagram utaona Jua performing here, Jua performing. So ujue pia being active kuna advantage inakupatia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unacheki? Cause pia apart from the hits, stage presence, everything, everything. Unacheki? So but hey, inaweza kuwa interesting versus Kenya.
Yeah, inaweza kuwa fiti sana.
Inaweza kuwa poa sana. Alafu pia imefanya nikafikiria juu ya hii story. Internet imeleta advantages mingi sana.
Yeah.
But nilicheki Dr. Dre alikuwa anasema internet imetake away that mystery. Like the artist used to be a mystery, unajua?
Yeah.
Like watu walikuwa na come up na story mob. Kasi sijui ulicheki documentary ya Searching for Sugar Man?
Ah, yes, sijaiona.
Endo research jo. Hiyo story ni kali mpaka huo director aliduyo aliwin Oscar.
Yeah.
Alafu after kuwin Oscar, like a year later aka commit suicide.
Eh. Serious?
Na hiyo documentary ni kali. Zack, watch Searching for Sugar Man.
Damn.
So Searching for Sugar Man ni msee fulani anaitwa Robert Rodriguez. Ni Rodriguez something, Carlos Rodriguez ama something Rodriguez. Ali blow up in South Africa na saa hiyo US anawork kwa nini car assembly. US hakuna mtu ana shughuli na records zake. Ilikuwa before internet. But South Africa yeye ni ame blow up. So sasa unashindwa huyu msee kwa nini haperformigi? So kukakuwa na zile theory that au msee aliendaga kwa stage siku moja akichapa gitaa akajimwagia mafuta na akajiwasha akadedi.
Ah,
So hiyo ndio story South Africa.
watu walikuwa wanajua amededi, eh.
Ese record zina sell out. Hapatagi do. Juu kuna kamseka black kama manager kake huku hapo lalia tu do. Tu yani au kanajua so royalties zina come kutoka SA kunataka sasa ndio mse fulani akaendaga SA akapata huyu artist is too big, let me research more about him, afu akaenda akammeet.
Eh, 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 eh.
Unacheki? So kuna hiyo mist, unajua hiyo mystery. Saizi hatuwezi sema ati jua ni nani ule msee sijui aliendaga ka. So do you feel internet imewaka as an advantage, disadvantage? Unafeel aje kama msee amekuwa kwa industry before and yeah.
Okay, and after. Oja kuna wasee wanapenda, kuna watu wanapenda kufeed off hii energy ya saa hii, energy ya likes, energy ya kuonekana. Kuna watu naturally wanapenda spotlight basically, na kuna wale watu wanapenda wako more reserved, unaona.
Yeah. Spotlight, eh.
Mtu kama Dre ukimwangalia pia na age yake pia si mtu anapenda kudraw attention to, unaona, to himself, kwa sababu ukicompare tuseme mtu kama Snoop, best yake Snoop, internet anaenjoy, yani ile ni kaa toy,
Yeah. Yeah, si ndio je? Snoop na 50 Cent. Na 50 Cent.
Yes.
Hawa wawili ni kila siku. Dre na Eminem, itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu. So ina depend na personality ya mtu, lakini in terms of mystique, definitely imechukua hiyo mystique, kwa sababu lazima sasa uonekane for wewe kuitwa popular, kuitwa umeblow up, lazima ukuwe out there unapiga piga kelele yako nini.
Pop.
So oja mi siwezi sema oja pia kurudi oja sahii sadly hatuwezi rudi nyuma,
To the dark ages. Sasa tunaenda.
Sahii ni kwa
tunaenda tunaenda tukienda. So I think pia ni form to for wale wase wako na personality ya kuwa reserved, wa find a middle ground, wa balance, kwa sababu usipofanya hivi msi atakuconsider we hauko, au mavijana wana come up atasema mi sikuoni kwa TikTok, kwa hivyo we si mpopular.
Hiyo balance.
That's popular.
Ye anajua kijana akitaka kujua mse mpopular, hiyo ndo kitu anaangalia kwanza. So ni important tu kujaribu tu kubalance, kujaribu kwa sababu hii technology mi husemaga pia iko hapa pia sana sana pia kutuserve hata sisi wasanii, kwa sababu ona niliona Jeezy akipiga show kwa stadi, nao ni wase bila hii net I think tu ange fade out au jamaa aliachaga kutoa maalbum na ikaenda hivyo, but mziki za Young Jeezy zimekuwa bado ziko alive kwa sababu ya net.
Kuget your balance.
Mziki za wasanii wengi sahii ziko alive Niko sure kina Pole, niko sure kina Lionel Richie sahii akipanga show inapigika tu.
Yeah, I think hata Because I think hata hiyo ndio imefanya Nigerian music imekuwa big hivyo.
Yeah.
Because ndio upate msee ti Justin Bieber amerukia ngoma ya Wizkid, lazima ikuwe kuna hiyo element ya internet.
Yes. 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 Yes.
Alafu so pia ikafanya nikataka kuuliza, back in the days huko vile Zack alikuwa anabonga juu ya ma 2005 2006, mko mna travel sana,
Yeah.
but na feel ni kama after internet ikuje artists are not traveling as much.
Yeah. That's true.
Kenyan artists.
That's true.
Is that true?
Yeah, very, very true. Very, very true. Kwa sababu unajua mangoma, unajua kitu kali lakini rare iko na hiyo mistake yake.
Yeah.
Ni kali but rare. So kitambo mangoma zetu zilikuwa zinaenda ku blow up place ka US after 3 months, 4 months ndio unapata ngoma kiasi imelipuka. Sasa hiyo Kenya watu walishasikia mpaka wamechoka.
Kuna mse.
So inakuwa pia u jamaa sumonaga, yes, sumonaga kwa mavideo. Hizi mavideo pia lazima tutafute. Unaona, kwa sababu hakuna TV place unaweza washa tu watch, lazima uget ma DVD, ma VCD nini. So leteni huyu jamaa tumuone tu live. Unaona, lakini saa hii vile internet iko, jamaa tu YouTube hapo, jamaa anacheki ma video. So kuna ile pia, yes, anaweza penda kukuona, lakini pia kama si lazima, pia vile kitambo sasa walikuwa wanasema redio ni nusu ya kuonana.
Nusu ya kuonana. Yeah. Sasa hizi hakuna.
Sasa internet ni nusu ya kuonana.
Jo, 'cause nakumbukaga hizo siku like mkiwa at the top of your game, wewe Nonini, ilikuwa hard sana kuwapata.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa, sasa huyu msee iko majuu, huyu msee sijui iko hapa, huyu msee sijui iko hapa.
Yes. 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 Yes.
Alafu ikakaa na feel like saizi naona the same very big artists, naona msee at least anachapa show za majuu, nimenotice ni either Sauti Sol ama Khaligraph.
Yeah. Yes.
The rest naona like they're big enough go out there, but they're not doing enough shows.
Alafu unajua sasa hao kina nani? Sasa kina hao hawapigi extensive tour.
Pia
Hawapigi hiyo ile time yetu. Imagine nilitua Europe sijui mara ngapi. Hizo country zote. Nishatua Australia. Sidhani kama kuna msanii ashatua Australia. States mimi ndio msanii wa mwisho kutua. So as much as
Hiyo ilikuwa which year? Which year?
hiyo ya States ilikuwa 09.
Ulitua?
Alafu kama 4 months.
Miezi ngapi?
Nilikuwa na mabag tu yani mimi
Hiyo alafu hiyo bag ingine ilikuwa inakaa maji. Hiyo dosi lazima ilikuwa inakuja, ilikuwa tamu sana hiyo dosi.
buda hiyo do 09, wacha nikwambie, hiyo ndio nilitumia ku make foundation ya keja yangu. Tulitumia hiyo chapa. Sasa foundation ya keja yangu tulitumia hiyo do. Nilikuwa natembea na chapa.
States hivyo tu. Hauogopi kamse kanza kama like you African motherfucker, give me your shit. Run your shit.
Haikuwa.
Unauliza like what's that fucking accent? Because aja tukibonga hapa si uelewana. Jo nafika huko jo sikia haikuelewi.
Shida tena jamaa na mnisikii. Kwanza hao wa South. Wa South jo walikuwa wanaongea faster jo, wanashindwa sasa hii sasa.
Jo lakini hiyo ni poa hiyo.
Unaona? Lakini ni vile umesema, yani kila kitu inakam na advantage yake.
Cause imeleta streaming. Streaming haikuwa.
Yes, haikuwa. So kuna yani unaona sasa wase kama wa Nigeria. Imagine au ndio wasanii sahi wanajaza O2 Arena. Kitu 3-4 years ago ungewa imagine ati msanii Mwafrika anajaza O2 Arena.
Yeah.
Au saa hii ndio wanaanza kupiga matua States. So yani inakamia ni kila kitu iko na uzuri yake. Lakini mimi na feel sana kama msanii Lazima utake full advantage ya hii internet.
Alafu kwanza vile umebonga juu ya Nigeria ikafanya nikafikiria juu ya male groupies.
Full advantage.
So wacha tubonge juu ya groupies.
Yeah.
So kuna hii clip moja iko online ya Wizkid akiwa kwa stage, ka male groupie kanakam kanapata akiwa joro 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 haishi jo, anapiga hey, jo akadunda.
Yeah. Anaanza kumpigia joro.
So nafanya nashindwa hizi ma world travel zako shai kuna male group ya shai kukatia tu kabisa. Niko sure female group watu wa Wiper Watch hapo niko sure kwa
Mimi yani mi nimekuwa blessed, yani sija experience. The only experience na mamjamaa tu ni kupiga yani ni noise nini hapo, but sijai get jamaa crazy ati amepanda stage anataka kufanya vituko. Madem tu ndo upanda. Lakini mjamaa hiyo ni
Na mademu wako welcome, si ndio?
madem wako welcome buda. Madem wako welcome. 100%. Lakini mamjamaa sing along tu buda.
Joka huko.
Buda piga tu malaini buda. Piga malaini.
COVID, keep distance.
COVID jo mzee. Piga mask, piga mask. Piga mask.
Oh, so hujakuwa na hiyo experience cause mushindagwa like especially when they're in a new country, kitu ka hiyo happen.
Yes.
Najua home at least kuna vitu za handle different na nini, cause hizo mablando happen. Nini tena pia niliona kuna ingine nilionaga wasanii walianguka kwa stage, ilikuwa hapi hiyo?
Amna kwambia kina nini washai fly. Unacheki light vile iko hivi. Kina nilisikiaga story ya kina Gidigidi. I think ni story ukweli tu. Lakini hawakuumia such, but ilikuwa kitu funny. Kitambo una get stage ndio hii. Alafu kuna ka light moja jo bright inapiga jo.
Oh, sa huoni pale stage imeisha.
Sasa auoni. Sasa jamaa waliingia UG, waliingia na fujo hapa, kumbe stage iko tu hapa. Walifly.
Hiyo si ni uchungu.
Na ni uchungu man.
Haikuwa juu.
Haikuwa juu sana but walidunda.
Cause na hapo unajua lazima uperform bado.
Lazima upige.
Cause it's a foreign country jo.
Ndio maumivu.
It's a foreign country jo.
Alafu pia ushalipwa maumivu, wewe unaipiga na maumivu.
Yeah.
Pia kuna clips gata pia za nani pia akidunda.
Si ndio jo.
Uboy wa Jamaica huyo amefungwa. Nani?
Vibe.
Vibes. Kuna za vibes kama mbili. Jamaa mkiziona mnaweza cheka mpaka mdedi jo. Kuna mmoja jo ambeba dem jo. Sasa dem alikuja stage ile, jamaa amefurahi jo.
Yeah.
Sasa crowd inapiga kelele, ashapiga dem ile. Ha! Ha! Tena akampiga tena.
Romping shop.
Ha! Akona majamaa wachangamka, mara ashaanza kutembea na yeye. Kumbe stage inaisha tu hapo. Walienda wote kwa wamepiga chini.
Alafu mademo jo miaka jo umia jo.
Iko online. Wale wanoma.
Kuna hii unajua ujinga inaitwa daggering. Si mnajua? Ati demo analala alafu wala inakaa jo.
Jamaa kutaka amemrukia. Wale ni machiza man.
Busta pia alishaanguka hivyo stage.
Na basta.
Busta,
Busta Rhymes.
Oh.
Busta.
Busta alishaanguka.
Lakini alikuwa things hiyo time. Hiyo time alikuwa mbaya.
Na ile ilikuwa funny, ilikuwa gani nani akithrow up.
Nani?
Designer.
Yeah.
Designer alikuwa hizo zake ma unacheki kama
Ali throw up. Uko serious?
Kuna wase hapo.
kama throw up alafu anaendelea na show.
Kuna wase wamebaki na hiyo. Oh.
Haikuangukia wase.
Kwa stage.
Oh, haiko kiasi. Oh.
Ilikuwa tu kwa stage.
Budo noma mzee.
Alafu hapa Kenya nasikia alirobiwa ama designer. Msikia hiyo story?
Kiatu ilichukuliwa, kiatu.
Ilikuwa kiatu moja
Kiatu.
Kiatu moja lilichukuliwa.
ikaenda tu hivyo.
Anaiona inaenda huko.
Si hata tu wengine aache iende.
Aina. Pia to alikuwa na lakini alipiga kelele kwa hiyo clip.
Kwa alikula moto.
Alikuwa anatoa noma nikaa bana buda.
Kiatu.
Buda vitu kama hizo, vitu kama iki happen unakuwa ni sawa.
Aliteta sana. Wacha iende.
Sasa utaanzaje kuteta hivyo jo?
Lakini sasa tunachiki utapata hao ni ile amebuy like Jordan fulani ya $3,000. Alafu unachiki yeye ni ka struggling artist.
Alafu mnaenda nayo tu hivyo. Mnaenda nayo tu hivyo.
Jose uje kwa hezi afford ingine. Hivyo je rudishe. Alafu ule msa amebuy yani na kwingine tao mbili unajua ni na ni shillings yani.
Jamaa alilia jo ile ukweli jo. Jamaa jo mnanirusha jo.
Kwa pia nani pia nani alirushagwa Kaskorong, Sean Paul. Pia alikula moto.
Tulikutana naye nani? Tulikuwa naye Houston.
Tukitua hiyo 06 tulikuwa naye Houston ile tumeenda kudish kwa restaurant ya Jamaica. Tulikuwa tuna perform pia hapo. So pia alikuwa round, kapiga mapicha nini, tukamwambia by the way tumetoka Kenya tunapiga tour. Akatuambia hey, some guys stole.
Uliniibia
Kaambia usijali. Pia yeye alikuwa anaisikia bado anasema jo.
Wakenya. Wakenya hatakagi kujua.
Kenya hatakagi story mob. Kenya watu wengi.
Huku ni pona kama na manoko.
Rita Male.
Kwa tutajua ni oriji.
Kuja na manoko hapa jo, kuja na maimbo.
Yani oriji uko nazo unaziacha kwa nini?
Piga maimboste.
Hapo na watu tunoko wako tu lazima buy tu hii switch tu umetumana. Kwa unajua kanisa?
Nani si pia alinyang'anyanga?
Nani?
Rita Marley.
Rita Marley. Mimi najua tu Shaba.
Kuna story ya Rita Marley.
Najua Shaba Ranks alipigwa chain, si ndio?
Pia machain zilienda kiasi.
Shabali nini?
Shaba.
Kenya tutakagi kujua jo.
Hataki mchezo. Lazima ukaribishwe.
Lakini kwanza vile umebonga juu ya traveling, wacha maybe tumalizie na story. India ilikuwaje jo?
India ilikuwa fiti. Nilikuwa place moja inaitwa Mysore. Mysore na nimesahau hiyo taa wengine. But imejaa ma students wa Afrika. So besides wa Kenya kulikuwa na wa Zimbabwe nani walikuja. So nilipiga tu cities mbili. Lakini sasa ile kitu mukumbukaga na India sana ni unajua hiyo wiki kaa mbili nilikuwa huko, ni hiyo place inakaa Kenya. Yaani nikiwashow picha utasema buda hapa ni Ngara wewe.
Lakini
Nikikushow picha za huku utaswear hapa ni Ngara, yani kuna katu Kenya kabisa.
apart from tule tushonde tuko kwa barabara.
So ile kitu nakumbuka, ile kitu ili happen ni hiyo the whole week mimi nilikuwa nakula hizo ma KFC nini. So nilikuwa tu sawa.
Oh.
Sasa the last after tu hiyo show, sasa on Sunday, alafu flight ni ya Monday. Sasa on Sunday ikakuwa jamaa, wacha ni experience India jamaa, hizi ma KFC nimekula sana jamaa. Ikakuwa sawa, haina pressure. Tukaenda kwa hizo mavibanda, tukapiga hizo mapilao nini. Kutoka nje hiyo mashini mimi niliona for the first time huko, hata sasa nataka bado zimefika Kenya, hizo za kumake sugar cane juice. Wase wanatembea nazo kwa mtaa, ni kama unachekia wale wase utembeaga na zile manani za kunani visu, za kusharpen visu. Wase wanatembea kwa mtaa na hizo za sugar cane.
Za sugar.
So jamaa wanaingiza nikaa kwa kishimo, shimo fulani, so ina grind. Zee. So ile flavor unataka wanakumekia. So baada ya kudish tumetia ndani, tukachekia jamaa hapo nje, kaambia jamaa, si tupigie hizi sugar cane juice. Sasa tukapiga kwanza ya lime. Buda nasikia kitu matata. So nilipiga nikapiga, mimi niko fiti tu. Sasa nilikuwa narushiwa bash hiyo Sunday kwa sababu narudi on Monday. So tukaenda kwa keja fulani sasa. Sasa kwa hiyo keja tumerelax, sherehe nini nini nini. Ikafika masaa 2. Nikaanza kusikia joto. Naanza kusikia jamaa, siko fiti.
Kunaendaje tena?
Nishasikia jo buda, hii nataka kuhara hii. Hii ni kuhara jo mzee.
Nimeshindwa jo India jo, zile story nishasikia za huko.
Hii ni kuhara jo. Buda jo, nishaingia jo kwa choo. Buda
Kuendesha
kuendesha tap jo.
super highway.
Warr. Super highway jo mwanangu, noma. Buda na drive, guess what? Nikaanza kutapika.
Ah, yeah.
The same time, my brothers, the same time.
Oyo ni mbaya jo.
Noma noma.
Kuzio kuhara vile tu ulisema ulienda, hiyo nilikuwa najua inakaa. Lakini kutapika zi.
Hiyo ulikuwa unajua inakuja.
Mimi nilikuwa nangoja ile ingine.
Yani.
But ile ya chapo.
Yeah, jo.
Ya ukitisha chapo.
Ushasikia hiyo?
Ya kutisha?
Kuitisha chapo. Kuna msee wa Sheng Nation anaitwa Danki.
Kuitisha chapo India.
Danki nammesea, eh?
Unajua Danki?
Alikuwa anasemaje?
Danki unajua alisomaga kampo huko. Kwanza nilikuwa have Danki hapa.
Yeah.
Eh.
So Danki alikuwa anasema huko ukienda like the real India. Wewe bado ulienda ubabini na ukahara. At the real India ati unaendaga siku ya kwanza ati lunch kumejaa hivi. Mara ya chapo imechukuliwa ikawekwa kwa armpits jo. Bila nini? Bila na sweat yote, sweat msana, sweat.
Na hiyo sweat yote.
Alafu anakuletea kwa nini? Hakika alafu unajikia kiseti yao hindi wengine wako nayo. Wanadishi. So siku za kwanza si utaringa.
Yeah.
Cause unaweza afford hizo akina KFC.
Yeah, yes.
Before ujue umeaffordia kuhara na kutapika. Sasa nakuja hapa. Hapa sasa ni graduation jo. Ati sana ziseti hivi.
Yeah.
Alafu ati washaenda hapo akasema azi acha tu nikunywe chai. Kusema ati anakunywa chai, chapa kana chai ni baridi. Alitaka mfika mwindi like ai kuja hapa katika mwindi kalikam. Kakwa cold? No, no, no. It's not cold. Na lazima ulipe jo, wewe sisema ati si. Silipi hizo.
Na hiyo jamaa ametoka huku nyuma amepiga finga jo.
So ndio yeah, jo. So vile umesema juu ya kuhara, yani vile umesema tu juu ya India nje.
Hiyo tu ndio like.
Tuko tunajua lazima jo.
Buda nili kama kitu kama hiyo Monday, kitu kama nilikaa kwa choo, sitawadanganya jamani, nilikaa kwa choo I think kama 2.5 hours.
Iza jo. Na flight ilikuwa weni. Na kuna maji I hope.
Aishi. Si ndio, si mnapiga maji nini aishi nini hiyo, eh?
Maji ilikuwa. Zi. Nasema maji ya kuflash jo, unajua like trrr, unajaza keja yenyewe.
Ilikuwa yani basi niliflash sana, yani ilikuwa ni noma kama 2 hours. So nikaanza jo kusikia naishiwa na nguvu definitely. Jo nikaambia hawa jamaa lazima nijikaze jo tuende hosi. Hii yani hii sidhani kaitaisha.
Si poa.
Hii mizie ifanyikwa na kitu kaa hii. Sasa tukiwa kwa njia ndo kaniambia,
Na best yako hawako sawa?
Ako sawa. Sasa ndio tukiwa kwa njia wakaniambia hiyo ndio initiation ya India. Sasa kama ningeendelea kukaa hiyo kitu ingenifanyikia tena. Sasa mwili yangu ingekuwa sasa imeadjust. So anyone anaingia India ukikula hizo vitu kwanza mimi nilikuwa na suspect na pia walikuwa na suspect hiyo ile juo.
Cleansing.
Ile juo tulipiga hizo ndio ilinimess. So tukaenda hosi, kufika tu hosi hivi hiyo doki akaambia, huyu ni ametoka Kenya ndo amefika tu hii wiki. Akasema tu food poisoning. Keke hapo kwa drip, nikakewa madawa, nikarudi fiti. After a few hours nilikuwa fresh. So Monday yake nirudi tu niko sawa.
So kwa ndege ukusikia jo,
Sikusikia.
Wow.
Lakini ilikuwa noma.
Alafu unajua ni funny jo, cause vile tu tumesikia India tumejua tu lazima ulikuwa ulihara jo.
Buda. Ushaihara na unatapika at the same time.
Hiyo ndio sijai jo.
Pamoja jo.
Cause kuhara peke yake ni shida.
Buda pamoja.
Yeah, kuhara peke yake ni shida.
So ulikuwa unadua, sio unatapika kwa floor ama sio unadua ama ni revolving.
Si niko ndani ya choo, si niko ndani ya choo. Si niko ndani ya choo.
So lakini unajua unaweza kutapika alafu rasa pia ito, yani iza jo. Unaweza tani jozi. Cause
Sasa tuka tu hapo kwa floor tu sasa. Sasa mzee utafanya nini mzee?
iza.
Ya buda ilikuwa noma jo mwanangu.
Cause nakumbuka nini tukibonga kitambo kabisa ukiniambia ulienda India. Na nilikuwa najua India lazima either ka stomach ache ama kuhara, one of the two.
Ile place wale wase dirty, dirty, dirty.
So umecheki jo. So tume go back in time, tushashtuaga wasee hapa kwa iko nini na tuko na rhyme na kilami. So niko sure wasee walikuwa msee amechizi.
Wase walikuwa wanashindwa.
So unajua leo umeconfirm hiyo.
Ilikuwa ile ngoma straight sao ni metal clutches. Kama naweza kumbuka, siweza kumbuka line hata moja. Hata siwezi kumbuka kama zamani jo. I wish ningekumbuka line hata moja nipigie mamjamaa.
Cause nakumbuka hiyo time.
Ilikuwaje? Woi wewe, wacha tu niseme na noma. Yani ilikuwa the bigger words unatumia na unachanganya mtu the better.
The better.
Ilikuwa crash light, vibrate neck wide like the speakers.
Za kila.
I roll around Eastleigh in my black sneakers. Swift toes, cut those who stole water meters.
Lazima pia kuweng lazima, eh?
Lazima nataka tu America asikie jo. Wacha nakumbuka hiyo line, sitaisahau.
Lakini hiyo nini?
Swift toes.
Yeah.
Hizo siku wase walikuwa naibaga mamita za maji. Walikuwa andikaga swift toes.
Cut those.
Cut those who stole water meters.
What a meter.
Mungu wangu nisaidie.
If anybody out there thought there was a better podcast, fuck you.
Yeah, ni kali.
This is the shit. What?
Jo, so sikia juu yake speed na kilawi jo.
Yeah.
Never been heard before. Lakini ume
Yeah, never been heard before.
Umefanya interviews more than
but
Ever since hiyo siku.
1,000. Yeah.
Leo ndo napiga hizo line tena jo.
Sasa
yes, unacheki.
So yani
Alafu nini? I think ni hii wiki jo. Umedo like one of those things ile mi lazima inge grab attention yangu. Umedo a reggae thing.
Yes. Yani hii ni song, hiyo song mpya inaitwa Tokema. Yani iko na touch.
Ya reggae.
Yani hata vile ulikuwa ukaniambia nikasema cause wasee wengi bado hawaja.
Ajanita. Mi na reggae jo. Mimi hata nilikuwa kamrasta. Hata nilikuwa kamrasta na karibu hata nikuwe vegetarian.
Mbaya. Mambo ya nyama, hautaki kuhara, huko hautaki kuhara.
Reggae jo sitaki kuhara.
So yani jo production imeproduciwa na Mavo. Oja mimi ni msee yani najaribu yani tu pia kujikeep alive. So besides kufanya job na wasanii au mavijana, pia ma producers na work nao. Na ni producers, unajua tu mtu myang ni mtu myang, hao ni wasee wa kuexperiment kwa sana nini. So vile Mavo alinitumia hiyo track kwanza nikamwambia mzee, yani umeblend hizi vitu. Pia mwenyewe alishangaa vile nikamwambia buda, nimekuwa hapa for a very long time, hizi vitu haziwezi nipita. So vile uliniambia kwa phone, nikasema buda uko rada.
Tu. Kwa sababu nilisikia tu hivyo yani, kwa sababu gani mtu reggae yani kwa mpenda reggae sana.
Yes.
So nilisikia tu nikajua hapa kuna
So wasee wengi hizo vitu zinawa kwanza, especially hii production imepita wasee. Kuna wasee wengi wameshikanisha, but kuna pia wasee wengi hawajashikanisha. Kwa nini hiyo instrumental ni kali vile iko hivyo?
Alafu ujuaga nini siku za Wakilisha Zack ndiye alikuwa the mad rapper. Ujuaga hivyo.
Yes, Wakilisha.
Uko siku za Wakilisha. Na mtu alikuwa anaipiga simu akiteta ilikuwa kaza.
Akiteta ilikuwa iko gani wewe?
Yeah. I think akina nini walikuita mad rapper ama wewe ndio ulijiitaga?
hao wazee ndio waliniita hivyo.
Au kina nani? Si ilikuwa ni show kina
Keisha.
Keishaka.
show kina Kishaka.
Hao ndio walikuwa. So every time we call, the first time we call, nikaanza kucomplain juu wase walikuwa na freestyle hapo, walikuwa work according to me at that time ni nini.
Ilikuwa ni wewe? Yes.
The next day the same, ai, huyu msee ni ule madrap. So every time ikipiga nani za kutoka wapi, I'm like, ah, madrapa.
Ukipiga Yes.
So hiyo jina ikastick.
Hiyo ni interesting.
Yeah, up to the time when the show ended, hiyo jina ikadisappear tu because I wasn't a fan of the mad rapper himself.
Ikadisappear hivyo.
So msee wa bad boy. So I'm like, so
Na sasa tukimalizia kabisa, fatherhood inakupelekaje? Uko na junior ngapi sasa?
Father tuko sawa. Watu ni wanne.
4. Mtu wangu ucheki je.
Kuna kucheka buda.
Mtu wangu je, mimi nimekatalia kamoja zake, iko bado 0.
Lazima Baba Zero. Baba Zero mpaka leo buda. Huyu kuna ile kitu si itaga kwa ofisi ama mtaani. Zako kuna withdrawal symptoms.
Iishie tu.
Umeshika? Umeshika? Umeshika?
Iko nini?
Withdrawal symptoms.
Hatuwezi endelea.
Inakuwa anaambia wewe hautanishika wewe. So yani fatherhood iko sawa, iko sawa kabisa. Yani ni kitu moja imeniongezea yani reason ya ku
Biggest ni teenager size ama? The oldest
bado oldest ana turn 9.
at 9. Alafu 9.
Kijana mbigi sahi. 9 ni wawili.
Yeah.
Alafu 6 niliofuatanisha.
Twins ama uliofuatanisha tu.
9 alafu 7 daughter, alafu 3 ndio last born. Iko 3 years.
Son.
Ana turn 4.
Son ama daughter pia.
Daughter.
So uko na daughters watatu?
Son wawili, daughter wawili.
Oh, okay.
Eh.
But hiyo yako ya 9 imenibamba sana cause una heart, cause mi siwezi kudanganya, after mtoi wa kwanza kuzaliwa, nilikuwa naogopa kwenda hiyo area je, nilikuwa like alafu ushaenda kwa nini delivery room?
Ah,
Ushaenda ile kuona mtoi akitoka hivi?
sikuingia, yani from zile story nishasikia. Nimekuwa hapo but siku
Haujaingia? Mi niliingia jo, mistake jo.
uliingia?
Usiwahi fanya hiyo mistake,
Mijo mi niliambiwa jo buda
usifanye hiyo mistake. Ushaonaga ile unakumbuka ile stand up ya nani, stand up ya Martin Lawrence, ile "He's destroying the pussy"?
usiangalie, usiangalie, hiyo ndio kitu niliambiwa.
Inakumbuka hiyo? Usitake kujua. Alafu 'cause unachiki mtu na kam, alafu hiyo space haitoshi, wanakam wanachukua makasi sana katokea hapo uko like, hey!
Ilikuwa niyo kudestroy. Wanakata.
Alafu ni without any whatever, so karibu ka nani anaitwa nani jo, Martin Lawrence kabisa, "Don't destroy the pussy."
Manze.
Yes. So nilikuwa hapo, but
Mi niliambiwa, nilikuwa hapo but nikaambiwa buda usiangalie hiyo area, so niliavoid hizo zote, sijaishughulika.
Alafu leo tume break the record ya the longest podcast, so tumeenda close to 2 hours, so na tuko tunajua ni jua, tuko tunajua,
Ah, buda buda inapigika bado. Ah.
si ndio?
Ama hakuna rule.
Yeah, hakuna rule, hakuna rule.
Hakuna rule.
Sina check.
Ah, mpaka mmeniletea soda hapa sasa.
Eh.